Kurudisha kipaza sauti hiki kwa mchungaji kiongozi. Karibu baba, uendelee na ratiba zinazofuata. Wakati baba anakuja, hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza na shangwe tena na tena. Haleluya!
Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu tena. Shangilia Bwana kwa sababu ndiye anayetawala na ndiye mwenye nguvu. Na wakati huu mimi sitaki kupoteza muda, naomba tu niwasalimie katika jina zuri la Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya nguvu wakati mtumishi wa Mungu anakuja kutuletea maneno ya Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasimama mbele zako tena katika jioni hii. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako na neema yako na nguvu zako na mamlaka yako. Roho Mtakatifu, naomba karibu sasa. Huu ndio wakati wako wa kusimama pamoja na mtumishi wako kutenda yale uliyokusudia katika jina la Yesu aliye hai. Ninasimamisha mipango yote ya ibilisi, mipango yote ya wachawi, mipango yote ya waganga wa kienyeji, mipango yote ya maajenti, mipango yote ya madhabahu zozote za miungu tunazifunga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako zikapate kuwepo kuhudumia maisha yetu. Tumia mtumishi wako huyu kwa sababu ya mapenzi yako, ulithibitishe kusudi lako na mlacho mikononi mwako, upate kuwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Bwana, ninaomba na kukushukuru, sema amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mbona ushangilia au ndio wale wale nini? Mpige, mtikise, mtikise, mtikise. Wale wale, unajua wachawi hawapendagi injili. Mwambie au ndio wale wale nini? Makofi kwa Yesu. Haleluya. Shangilia kule nyuma kule. Kule bado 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 bado. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtikise jirani yako, mwambie shangilia Yesu. Ameshinda, ameshinda, ameshinda. Ameshinda. Haleluya. Haleluya. Robosekerebo. Asante sana, asante sana. Yesu ameshinda mauti na ameshinda mauti. Yuko hai. Yuko hai. Mwambie jirani yako leo ni leo. Yesu yupo hapa. Usiwe na wasiwasi. Vitu vyote vitaondoka. Haleluya, haleluya. Ujumbe wangu unasema baada ya kufa unaenda wapi? Muulize jirani yako, baada ya kufa mwenzangu unakwenda wapi? Muulize tena, baada ya kufa wewe leo, ukifa leo unakwenda wapi? Sasa mwambie jirani yako, mhubiri amekuja kukuandaa kwa ajili ya umilele. Wachawi wamefyata mkia. Wachawi wa Mbeya wamefyata mkia. Yaani nimeona jana wanakimbia, walialikana, wamesema hapa tutakufa, hapa, hapa tutakufa, hapa, hapa tutakufa. Na ni kweli, nataka niwaambie wachawi lazima waachilie watu wamtumikie Mungu aliye hai. Wachawi na waganga wa Mbeya lazima waachilie watu wamtumikie Mungu aliye hai. Kanamosekerebo ikanamosakaraba. Asante Roho Mtakatifu. Tufungue maandiko yetu, maandiko matatu ambayo hayatatuongoza jioni ya leo. Zaburi 90 mstari wa 10 na Ayubu 14 mstari wa kwanza na Yohana 11:25. Haya maandiko yatatuongoza. Tuna muda mfupi sana wa kuishi duniani. Zaburi, mtunga Zaburi anasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Ayubu 14:1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yohana 11:25. Yesu akawamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Nataka nielezee baada ya kufa unakwenda wapi. Labda nielezee mwanzo wa kuumbwa kwetu, kusudi la Mungu kutuumba duniani. Kusudi la Mungu kutuumba duniani tuwe watawala wa dunia hii. Hakukuwa na magonjwa. Sisi tulikuwa tuko kule mbinguni, na kwa sababu tulikuwepo, akasema hapana, niwapeleke duniani wakatawale dunia. Ndio kusudio la Mungu kumuumba Adam na Hawa ili watawale dunia, wazaliane hapa duniani. Na hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kifo. Baada ya uasi wa mwanadamu, baada ya kukosea kwa Adam, ndiyo mambo matatu yalitokea. Kwanza, kifo cha kiroho. Tunaposema kifo cha kiroho ni hali ya kutengwa na Mungu, kutokuwa na mahusiano tena na Mungu. Na sio hivyo, lakini magonjwa yakaingia. Ndio maana unayaona haya magonjwa yapo mengi yametawala, lakini sio hivyo. Jambo la tatu, mauti ya kimwili, hali ya kutengwa roho na mwili. Na ndio maana sisi leo lazima tufe, mwili huu uachane na roho, alafu roho imrudie Muumba. Na ndio maana unayaona haya mambo yapo. Sasa Mungu alipoona haya, mwanadamu amepoteza ile sura ya Mungu, ameingiliwa na magonjwa, ameingiliwa na kila kitu, akasema hapana, lazima niunde mpango wa mimi mwenyewe Mungu. Nafsi ya pili ya Mungu ikasema nitume mimi, nitakwenda kuwakomboa wajapokufa katika mwili, lakini waishi tena milele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba tumepotezwa milele. Mungu aliona kwamba tumepoteza ile hali ya kufanana na Mungu. Akasema hapana, siwezi kuacha watu wa Mbeya, siwezi kuacha wa Tanzania, nitabeba mwili nikafanane nao, nichukue mwili alafu niwakomboe. Nafsi ya pili ya Yesu ikabeba mwili ikasema naenda duniani nikawaokoe, nikawatoe na mauti ya milele, nikawakomboa siende jehanamu, nikawatoe kwenye magonjwa, nikawatoe kwenye shida. Ndio maana Yesu amekufa msalabani, damu yake imemwagika kwa ajili yako mtu wa Tanzania. Nisikilize, Yesu ameleta uzima wa milele, ameleta uzima, lakini sio uzima tu, mpaka kimwili. Unajua wanafupisha maisha, kuna vitu vitatu vinavyofupisha maisha. Cha kwanza, dhambi. Mwambie jirani yako dhambi. Mwambie jirani yako utakufa mapema ukiendelea kutenda dhambi. Sikiliza, dhambi inafupisha maisha. Sikilizani wa Tanzania, dhambi ndio inafupisha maisha. Ukiendelea kutenda dhambi, siku zako zinafupishwa. Maandiko yanasema wazi katika Mithali 10:27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka isiyo haki itapunguzwa. Sio mimi, ni neno la Mungu. Biblia hii, kumcha Mungu, kumcha Mungu sio kusali, sio kwenda kanisani, ni kuacha dhambi, ni kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Watanzania nisikilizeni, wengi mnasali Mbeya kila Jumapili, kila siku mnasali, lakini dhambi imewang'ang'ania, haitakusaidia kusali. Ni kubadilika, kutubu dhambi na kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Mwambie jirani yako hii ni sindano ya moto. Mwambie jirani yako, mtikise, mwambie hii ni sindano ya moto. Karabusekerebuya. Lazima ipenye, maana Yesu amenituma ili upone. Nataka nikuambie, ukitaka kuishi miaka mingi ni lazima uache dhambi. Mungu anaenda kuisafisha dunia hii.
Nitakueleza nini kinachoenda kutokea. Mungu anaenda kusafisha dunia. Nyumba hazitakuwa na watu. Nyinyi wenyewe Mbeya hapa mashahidi, nyumba nyingi hazina watu. Watu wengi wamekufa na ukimwi, wamekufa na magonjwa, wameacha wajukuu zao, wameacha watoto zao. Sababu ni nini? Dhambi. Mwambie jirani yako ikimbie dhambi. Ikimbie dhambi. Iache dhambi. Nyoshe kabisa, mwambie mtu mpendwa, acha dhambi. Nyoshe, mwambie mbona ufurahi? Mtikise, mtikise. Mwambie acha dhambi mpendwa. Haleluya! Haleluya! Dhambi wa Tanzania, dhambi isipoachwa itawatafuna watu. Dhambi haiangalii kiongozi, dhambi haiangalii askofu, dhambi haiangalii mchungaji. Yoyote anayetenda dhambi lazima itamtafuna. Dhambi inamwogopa mtu mtakatifu. Dhambi inamwogopa mtu aliyejitakasa. Dhambi inamwogopa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Nisikilize Mtanzania, dhambi ni kikwazo cha mambo yote. Lazima jioni ya leo utubu dhambi. Mwambie jirani yako, leo usiondoke bila kutubu dhambi. Karamosekerebo. Sikilizeni, Adamu na Hawa walipotenda dhambi, umilele ukaondoka. Umilele ukaondoka. Connection na Mungu, mawasiliano na Mungu. Unajua watu wengi wanasali. Nyinyi watu wa Mbeya, kwa sababu missionary wameingia huku, mnasali, mna makanisa kila kona, kila hatua 10 kuna kanisa. Lakini shida ni hii, nisikilize, Mungu asikii maombi ya mtu mwovu. Biblia inasema hivi katika Yohana 9:31, twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyatenda mapenzi yake humsikia huyo. Mungu yuko kinyume na dhambi. Nisikilizeni, kusali sio hoja, kuabudu sio hoja, kwenda kanisani sio hoja. Mungu anachotaka utubu dhambi, uache dhambi, uache dhambi. Dhambi ni kikwazo. Ndio maana unafunga, majibu hamna. Unaenda kanisani, majibu hamna. Unatoa sadaka za ukombozi, hamna. Sijui za kujimaliza, hamna. Utajimaliza sadaka zote na majumba yote. Nataka nikuambie, dhambi isipotubiwa, hata ujimalize majumba yote, utoe sadaka zote, sijui sadaka ya kujimaliza, sijui ya kujiua, Mungu hasikii. Dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi ni toba. Watanzania sikia ujumbe wa kinabii wa siku za mwisho. Yesu anarudi. Ndio maana ametutuma tueleze kwa ubaya wa dhambi. Dhambi ni mbaya, na siku hizi haisemwi kwa sababu wametokea wajanja, wanataka hela na wanakusanya hela. Wajanja wanaochukulia hela, wanauza vitu ambavyo vinasema visaidizi. Yesu hasaidiwi na mafuta. Yesu hataki msaada wa kusaidiwa na maji. Neno linajitosheleza. Neno hili li hai, ndio lililotuumba. Neno la Mungu linajitosheleza. Yesu hataki busta yoyote, hataki msaada, anajitegemea mwenyewe. Hao ni wezi, makanja njao, waongo hao, wezi hao, majambazi hao, wanaibia watu pesa. Kimbieni huko.
Mwambie jirani yako kimbia huko, mwambie kimbia huko. Wewe umeliwa pesa miaka yote alafu na bado unakaa tu hapo.
Achana na waongo waongo hao. Ni matapeli tapeli tu wamejaa. Sasa sisi tunakuletea injili isiyogoshiwa, injili halisi, injili ya msamaha, injili ya ukombozi. Kwa hiyo dhambi ilipotenda, miaka ikapungua. Adamu ukisoma Mwanzo 9 hapa duniani, unaona miaka ilipopungua, umilele ikaanza kuhesabiwa. Na mwanadamu pekee kwenye Biblia hii anaitwa Metusela, ndio pekee kuliko wanadamu wote aliyeishi miaka mingi, 969. Ukisoma Mwanzo 5 pale mstari ule wa 20 utaona aliishi miaka 969. Akaja Yaredi aliishi miaka 962. Alafu Nuhu huyu tunamsema Tunamsema baba wa imani alipendelewa na Mungu, aliishi miaka 950, lakini miaka ikapukutika kutoka kwenye umilele 969, 962, 950, haya 930 kwa Adamu ikapukutika. Baba wa imani tunamsema Ibrahimu aliishi miaka 175 kutoka kwenye umilele. Miaka yako imebakiza michache. Muulize mwenzangu, umekula ngapi, imebakia ngapi? Yaani wewe na mimi tunaondoka hapa duniani. Mwambie wewe na mimi tunaondoka hapa. Wewe unafikiri una milele hapa? Hauna milele hapa. Wangapi mmewazika matajiri Mbeya? Wangapi mmewazika jirani yako amewazika? Zamu yako inakuja. Lakini lazima ujiandae, utakufa kufaje? Utakufa kufaje? Ukifa sasa hivi unaenda wapi? Ndio maana nimekuletea injili hii. Injili hii ni ya matengenezo kukuandaa ukakae na Yesu milele. Karabose kerebori andarabaka. Acha kucheza cheza na dhambi. Na watu wanakupapasa papasa wala hawakuambii kweli. Sasa hivi watu hawaambii kuacha dhambi. Hayo huyo ndugu yako anayekwambia, huyo mwalimu wako, huyo mtumishi wako asiyekwambia kuacha dhambi, anakupeleka motoni. Kimbia hapo, uchague. Acheni kudanganywa bwana. Watu wataki injili ya kweli. Wanataka injili utabarikiwa, pokea magari, pokea majumba, pokea safari za Ulaya. Hii Ulaya kwani ni mbinguni? Marekani ni mbinguni? Ha, magari ni nini? Magari ni nini? Ya hapa duniani? Ha, wote ndanganya nini bwana? Hivyo vitu vidogo, magari kupewa kile kitu kidogo. Safari kwenda Ulaya, si tumezunguka nchi, tunazunguka duniani, ni vitu vidogo. Cha msingi tumpate Yesu, twende juu mbinguni mawinguni. Karamosekere. Na ndicho kilichomfanya Yesu aache mbingu, achukue mwili wa mwanadamu ili kutukomboa, ili kutuokoa, aturudishe kule. Na anasema ameenda kutuandalia makao. Ameenda kuandaa makao. Tunamtazamia muda wote, atarudi kutunyakua. Piga Yesu makofi hapo. Sasa usimwambie jirani yako usiondoke bila kutubu. Kama iko dhambi mwambie usiondoke bila kutubu. Mpapase mwambie unasikia, unasikia. Usiondoke bila kutubu hapa hapa hapo, usiondoke hapa, utubu hapa leo. Acheni kucheza na dhambi.
Haiangalii nani, dhambi imekaa dhambi. Watu wanatafuna dhambi mpaka kwenye nyumba za ibada. Wengine wanatafuna kondoo zao, wanawachunga wanawatafuna. Kimbia hapo! Usikubali kuongozwa na mzinzi. Kiongozi wako kazi yake kutongoza mabinti, kutongoza wake za watu, na wewe unajua unang'ang'ania hapo. Toka! Acha kukaa hapo. Alafu unategemea baraka. Hakuna kitu cha namna hiyo. Acha kukaa hapo. Nataka nikwambie, uking'ang'ania hapo, umeng'ang'ania mti mkavu, utadondoka mara moja. Tunatafuta mahali ambapo pana Mungu wa kweli, panahubiriwa injili ya makemeo, injili ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio injili. Achana na injili ya kupapasa papasa. Utabarikiwa, utapokea magari, pokea mume, pokea vya nini, vitakusaidia nini wewe? Achana na injili feki. Pokea injili hii jioni ya leo. Yesu anataka kuchukua kupeleka mbinguni.
Shangilia Yesu, mshangilie Yesu. Kanamosekereboriandarabakai. Rikamanamosekereboriandarabakai. Mwambie jirani yako hii ni aina yake hii ya siku za mwisho hii, ya maandalizi ya unyakuo hii.
Pigia Yesu makofi. Miaka ikapungua. Ibrahim baba ya imani aliishi miaka 175. Sasa mtunga Zaburi
akafanya tathmini. Unajua unapoishi hapa, ishi kwa kufanya tathmini.
Akatafakari akasema, miaka ya kuishi, siku zetu za kuishi za miaka yetu ni miaka 70. Ikiwa tuna nguvu 80. Wanaovuka 90 na 100 ni wachache sana.
Wewe kama una 70 una 100, Nisikilize babu ulioko huko nyumbani unayeng'ang'ania kuti kavu. Bibi unayeng'ang'ania kuti kavu, nisikilize. Umebakiza siku chache. Na mimi nakuletea neno la unabii. Umebakiza siku chache. Lakini ukishaondoka unaenda wapi? Na ndio maana nakwambia jioni ya leo, afadhali umpe Yesu maisha yako ili ukifa uchukuliwe na malaika uende pale paradiso. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuna maisha marefu duniani. Hata ujenge majumba magorofa kwa magorofa, mabilioni yote utayaacha hapa, magari yote utayaacha hapa. Niambieni wa Tanzania, ni nani waliokufa matajiri walioondoka na magari na mapesa wameacha hapa? Unaondoka na sanduku litapambwa hilo, hata kwa malumalu utapanga nini sijui lakini wewe ni udongo tu, unavikwa sanda, labda utavishwa suti kama hii, unawekwa kaburini. Hakuna chochote, ni kufariji watu tu. Magari unayaacha, majumba unayaacha, kila kitu unaacha, mke unaacha, mume unaacha. Kimbia ukampe Yesu maisha yako. Miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70. Tuna nguvu 80. Alafu Ayubu anasema siku zetu za kuishi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, anatathmini naye. Tena zimejaa taabu. Hapa kuna taabu. Wewe unang'ang'ania hapa duniani, hapa kuna taabu hapa. Magonjwa yamejaa, wachawi wamejaa, majizi yamejaa. Kwa nini nisiende mbinguni? Kwa nini nisiende mbinguni? Wewe unang'ang'ania duniani, pana raha gani hapa? Hakuna raha hapa. Tumekuja kukuandaa ili upokelewe na Yesu. Sasa Yesu apokee kitu kichafu, ni lazima atubu mtu. Toba ndio ajenda yetu, kutubu na kuacha. Sasa ili ushinde dhambi ni lazima Yesu aingie ndani. Alafu sio wengine wanasemaga mimi nina Yesu, lazima ujae Roho Mtakatifu. Kuna Wakristo wengi wa jina tu hawashindi dhambi, mapepo, dhambi zimewakamata. Ndio maana ukitoka kanisani unaenda kwenye ulevi, ukitoka kanisani kwenye uzinzi. Nini shida? Huna nguvu za Roho Mtakatifu. Njoo kubali Yesu hapa ukaokoke. Parabasekereboriabaka. Vitu vitatu vinavyofupisha maisha. Nimesema dhambi. Cha pili, shetani na mapepo yake. Shetani huwa anafupisha maisha watu. Shetani anamwaga magonjwa. Shetani amemwaga kansa. Shetani amemwaga kisukari. Shetani amemwaga BP. Shetani amemwaga magonjwa yaliyoshindikana. Lakini ukimpokea Yesu atarefusha maisha yako. Nimekutana na watu wenye HIV ni wengi. Yesu akawaongezea siku za kuishi sababu ya neno. Wewe soma vizuri Mithali 10:27 inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali ya miaka yasiyo yake itapunguzwa. Sasa inaposema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, inamaanisha wewe unapoamua kutubu na kumpokea Yesu, hata kama una HIV, hata kama figo zimefeli, Mungu anaangalia unataka kupona iweje. Mungu lazima akuponye. Lengo lake, kuna sababu tatu za kuponywa. Sababu ya kwanza, ili tumtumikie. Sababu ya pili, ili watu watakaposikia umepona kansa na ukimwi watamjia yeye. Na sababu ya tatu, kutimiza unabii wa kazi ya Yesu aliyejia duniani. Sasa leo watu wanakwenda kwenye viwanja kama hivi, wanataka nipone tu. Unataka kufanya nini? Wewe unataka kupona kansa uweje? Unataka kupona ukimwi iweje? Yesu anataka ukipona umtumikie. Yesu yuko tayari hata kama una HIV hapa, nisikilize. Usikate tamaa, Yesu yuko hapa. Hata kama nakwambia una figo zimefeli, hata kama umelala nyumbani unanisikia, njoo hapa, Yesu atakuponya, atakuongezea siku za kuishi duniani. Sisi tungekuwa tumeshakufa. Sisi unayetuona mimi rafiki zangu wengi washakufa. Shakuwa magereza hapo Kiwira Kabwe hapo magereza hapo. Fanya hapa magereza imefanya miaka 10. Pale Kiwira pale imefanya miaka 6.
Wenzangu wengi wamekufa na HIV, na mimi ningekuwa hivyo hivyo nishakufa, lakini Bwana ameniponya. Huu ni mwaka wa 61. Ninaonekana kama kijana wa miaka 40, 45. Lakini Bwana anasema katika Biblia, ujana wako utarejeshwa kama tai. Ukiokoka uhai wako unarejeshwa. Utaonekana kijana, utaonekana mama ni binti, kwa sababu ya uzima. Tunaonekana vijana hivi miaka 61 sio haba. Unafikiri Yesu mchezo? Ningekuwa shakufa mimi. Yesu mzuri. Na hapa nitadunda, nimemwambia Mungu mpaka miaka 95 nihubiri injili tu. Yaani hapa nakwambia hazeeki mtu hapa. Mwambie jirani yako hazeeki mtu hapa. Hey. Ukitubu dhambi makunyanzi yanatoka. Ukitubu dhambi makunyanzi ya usoni ya magonjwa yanatoka. Unatabasamu, unacheka tu kwa sababu ya raha ndani ya Yesu. Kana mosekere boria marama. Jioni ya leo Yesu ameleta habari njema. Hata kama una magonjwa njoo hapa. Dawa yake utubu tu. Achana na mambo mengine, kutubu kumpa Yesu maisha yako, utajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nisikilize. Sababu hiyo nimesema ya pili. Magonjwa, shetani anatupa magonjwa. Nishuhudie mama mmoja hivi. Huyu mama mmoja alikuwa na mume wake, alikuwa na zurula sana HIV, akapata ukimwi. Baadaye yule dada akaamua kumpa Yesu maisha yake. Sijui kama nilisema hapa au sehemu nyingine. Nitoe ushuhuda uchache tu, ziko nyingi maana miaka 34 nimeona mengi. Nieleze tu kwa sababu hili wimbi linawatesa watu. Kisukari kinasumbua, alafu figo zinasumbua, pressure zinasumbua. Yaani dawa yako ni kutubu, kuanza upya na Yesu. Ukitubu, nikikwambia unataka kutubu dhambi, unyoshe mkono juu, usisite. Mimi nataka nikuombee leo ili Mungu akupe uzima, arejeshe maisha yako, uwe na afya bora, ufurahi. Unajua afya ni sehemu ya baraka kati ya baraka alizotuahidia. Afya ni sehemu ya ahadi kati ya ahadi ambazo Mungu anataka tuwe nazo. Yako maandiko 150 yanayozungumzia uponyaji wa kimiujiza kupitia neno la Mungu humu. Hii Biblia haisemi uongo. Ukiamini Mungu anaponya. Nimeona watu walioshindikana, nimeona watu wa kansa, nimeona watu waliokatwa mirija, Yesu akaweka mirija. Nimeona watu wametolewa vizazi, Yesu akaweka watoto. Ndio maana sikuambia hadithi, wala sio kwa maji wala mafuta, ila tumetamka jina Yesu, Yesu akateremka akaweka vizazi. Mwambie jirani yako usikate tamaa, usijikatie tamaa. Ndio maana mkutano umekuja. Mwambie ni kutubu tu. Ukitubu dhambi, Yesu akiingia utapona. Nisikilize. Yule mama mume wake alishakufa. Sasa pepo lile la ukimwi likiingia, wakati mwingine wengine wamepata ukimwi sio kwa sababu wamefanya zinaa, wengine wameambukizwa, wengine sindano wanadai, wengine tu basi na mapepo tu yanaingia huko. Sasa kilichotokea, yule mama baadaye akaja kanisani, hakuko anakohoa, alikuwa na hali mbaya, yaani ukiongea naye mara mbili anakohoa. Alafu sasa hii haya matiti yote yalishafyonzwa yote. Unajua jini hili linafyonza, jini mauti. Hii huku bodi hii ya kike, akina mama si mnajua huku mnakaa na vifua. Hii bodi ikaisha. Alafu sasa kibaya na bodi ya nyuma hii yote ikalambwa. Kila kitu ikalambwa, kila kitu kalambwa, kabakia mishipa tu hivi. Pepo baya. Magonjwa sio ya kuyachekea. Mwambie jirani yako magonjwa sio ya kuyachekea. Sio kusema usiseme ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, sio ugonjwa wako huo. Mwambie jirani yako sio ugonjwa wako huo. Yesu anataka kuponye jioni ya leo. Usiuleolee ugonjwa. Wewe hukuumbiwa magonjwa. Shetani na mapepo yake yameweka hayo magonjwa. Ukitubu dhambi, Mungu anakuponya, ndio kazi yake. Kilichotokea ni nini? Akaja pale, nikamuuliza, mama unaamini? Asema naamini mchungaji, nisaidie. Nikamwambia wewe umekufa? Nikamuuliza maswali, wewe umekufa? Nikamwambia sijafa. Nikamfungulia kitabu cha Yohana sura ya 11 habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
Lakini aliugua akafa, akazikwa, akawa kaburini ameoza. Nikamwambia hebu fikiria, huyu mtu alimpa Yesu maisha yake, lakini alikufa ili kuonyesha Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kufufua, anaweza kuponya. Alifanya huu muujiza ili tuwe na imani. Nikamwambia wewe umekufa? Akasema sijafa. Umeoza wewe? Akasema sijaoza. Nikamwambia mwenzio huyu alikufa alafu akaoza. Sasa kipi kigumu? Kutoa hivyo virusi vilivyomo ndani kwenye damu, na kipi kigumu? Au kurudisha kwanza nyama iliyooza inayonuka, alafu kuweka uhai, alafu kufufua. Kipi kigumu? Anasema hiki kweli kigumu. Nikamwambia sasa wewe ni kitu kidogo. Hivyo ni vinyangalika, ni vipepo. Nikwambie jioni ya leo, ugonjwa ulionao sio mauti. Ukikubali leo Yesu anaponya. Ugonjwa ulionao sio wa mauti. Yesu anataka kukuongezea maisha ili uone maisha uliokusudiwa na Mungu kuishi duniani. Sasa using'ang'anie kuti, mwambie jirani yako using'ang'anie kuti. Basi yule mama nikampandisha imani, nikamwambia sasa tunaomba, alafu tunarudisha hii nyama iliyopotea, tunaondoa hiyo damu, tunaondoa damu iliyochafuka, na hicho kikohozi tunakikomesha leo. Tukaanza kumuita Bwana wa mabwana, tukamwambia Jehova ile, Jehova Nisi, El Shaddai, teremka, hudumia huyu mama. Ayaya, kwani anachelewaga? Yesu yuko hapa, wala hayuko mbinguni. Hayuko mbinguni, yuko hapa. Wewe ni kuamini. Mimi sikwambii nadharia, kinachotakiwa ni kuja na imani yako. Alafu kikubwa lazima utubu dhambi. Mwambie Yesu, nimekosea, nimekutenda. Yaani usipokuwa na Yesu, hata kama unasali utatenda dhambi tu, kwa sababu huna nguvu. Mimi nilichokuletea hapa ni nguvu za kushinda dhambi na mapepo na majini. Mimi sizungumza habari ya dini wala dhehebu, nazungumza habari za Yesu akupe nguvu ya kushinda mapepo, akupe nguvu ya kushinda majini, akupe nguvu ya kushinda mashetani, akupe nguvu ya kushinda waganga. Ndio nilichokileta hapa, na namna gani ya kwenda mbinguni ndicho nilichokuletea hapa siku ya leo. Sema amina. Usikae na magonjwa. Wewe unajua ndugu yako yuko mgonjwa kitandani, unajua dada yako yuko kitandani. Tumeambiwa leteni wagonjwa hapa. Wanasemaga unajidai, hatujidai, anayeponya ni Yesu. Tumeambiwa tutoe bure, tumepata bure. Sio kule unakonunua 500,000, 100,000, laki ngapi. Hapa ni bure tupu. Nikupe ushuhuda wa ndugu mmoja kule Mtwara. Yule binti ndugu yake alitaka kumweka msukule, alienda kwa waganga huko. Si maduka haya bwana yana mambo haya, maduka yaone watu wanaendesha maduka na roho za watu. Kaenda kamchaweka, kampumbaza mdogo wake, kamfanya alimsukule aliye hai. Akawa hasemi miaka 4. Hasemi, kila kitu, miguu imejikunja. Ndugu zake wengine wakapeleka kwa waganga, hamna kitu. Hospitalini wakashindwa. Sasa akasikia kanisa letu pale Shangani Mtwara tunaombea wagonjwa, kwa sababu tulikuwa tunatangaza kwenye redio. Wakasema basi sasa, akasema hii ngoma hii tuipeleke Shangani. Tuipeleke. Unajua Yesu huwa hapendagi vitu laini laini, anapenda vitu vigumu. Kuna magonjwa mengine wala huhitaji hapa, utaenda hospitali utapona, lakini kuna mtu Yesu anataka magonjwa sugu ili ajionyeshe kwamba ni Mungu, ndio kazi yake. Wakaamua kumleta na bajaji, wakambwaga pale, miguu imeikumbanya, yani ule ugonjwa ulimfanya alemae miaka 4, miguu imejikunja hivi. Wakamwaga hapo. Ukimwangalia usawa, soni, kila kitu, huwezi ukakaa naye. Walishakata tamaa na walikuwa wanangojea kufa. Wamembwaga hapo. Mchungaji yuko wapi? Kumwangalia pale akasema, hey, hii nini tena? Macho yote njano. Usaa tu tunauwezi ukakaribia nanuka. Sasa pale tuna manesi, kwa sababu lazima tufanye huduma zote huku na huku. Nikamwambia manesi, kabla tujaomba hebu msafisheni kila kitu, wekeni dawa zile, afu tuone tufanye kazi ya kukemea hii pepo. Nikauliza historia, akasema bwana miaka 4. Alianza tu ghafla kuumwa, miguu ikajipinda, hasemi, hazungumzi unavyoona, alafu sasa kama unavyoona usaha tu unatoka muda wote. Nikamwambia sasa mmekujaje hapa? Sema tumesikia mnaombea nyinyi mnaponya. Nikamwambia nani aliyekuambia anaponya?
Yesu ndo anayeponya. Kama mmekuja hapa sio mwanadamu, ni Yesu. Tunamwita yeye alafu anateremka. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuponya ila Yesu tu peke yake. Nyinyi mnachotakiwa ni kumwamini. Tukaanza kuwahubiria injili pale, maana lazima waisikie injili. Nikaeleza makusudi ya Yesu kuja duniani, kuokoa na kuponya. Wakati tunaendelea, akamrudisha yule binti, anza kukemea pepo, zikalipuka. Kemea, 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 hasemi, ni bubu, limefunga mdomo. Nikaambia hapa sasa tupumzike kama saa moja hivi. Hajala anasema huyu hajala miezi mitatu. Mapepo yamemfungisha. Kuna mashetani yanafungisha watu. Nikasema hapa leo kapike uji tunauombea na kunywa leo. Anasema hasemi. Nikamwambia atasema kwa jina la Yesu. Hilo pepo bubu lazima litoke kwa jina la Yesu. Na kama uko mtu useme, useme kwa jina la Yesu. Tukaanza pale, tumeleta uji tumeupoza, nikamwambia hapa mimi nakalilia hapa. Sasa tunamwonyesha uji anafanya hivi. Nikajua kumbe anaufahamu wewe pepo wewe. Hapa wewe utakunywa leo. Nikasema nesi, panua mdomo. Nikamwambia pitisha uji. Akanywa. Mara ya pili, mara ya tatu, anatembea usoni watu. Nikamwambia wewe usijali, hayo ni mafuta ya upako. Tumemnyesha, tukaona uso unabadilika. Mchungaji sitaki. Nikamwambia la, kumbe unasema wewe. Nasema hivi kupona utapona tu. Unajua kilichotokea? Bwana anasema, hey, umeniweza mchungaji. Akaanza kusema mwenyewe. Nikamwambia sasa unatembea. Sitembei. Nikamwambia utatembea leo. Utatembea hata kama umekaa kiwete miezi mingapi, utatembea leo miaka mingi. Hakuna kisichowezekana. Hata kama kuna mtu amepooza, kwa jina la Yesu tembee. Kazi ya Yesu ni kuokoa na kuponya magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka. Haya, out. Out. Ndoto mbaya kuchukuliwa. Mashetani chomoka ndio. Unachukua kila wakati kwenye ndoto. Haya, kwenye ndoto, kwenye usingizi, kwenye usingizi, kwenye usingizi. Kuonewa na shetani mwisho leo. Kuonewa na shetani mwisho leo. Ndio mwisho, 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 mwisho. Mwachie binti. Acha future yake. Acha maisha yake. Acha kuchukua. Haya, kuangalia vitu visivyofaa, kuangalia picha zisizofaa, kuangalia picha zisizofaa, picha zisizofaa. Na komesha kuangalia picha za ajabu ajabu. Ndio, chomoka. Picha mbaya kuangalia angalia. Kwa jina Yesu, achia. Kuangalia picha mbaya zinazoamsha hisia za mambo ya kingono na vuta. Haya, chomoka kuangalia tamthilia mbaya. Chomoka. Out in the name of Jesus. I command you devil, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Jini mahaba, jini mahaba. Haya ndiyo umekaa humu. Achia kuangalia picha za ajabu ajabu zinazoamsha hisia mbaya. Ndio, haya ndio utatoka. Utatoka wewe jini unasababisha kuangalia picha za ajabu ajabu. Mwisho leo. Haya, haya. Out picha mbaya navunja. Navunja kuamsha tabia mbaya. Haya, haya. Haya, kuangalia picha za ajabu ajabu. Haya, tabia mbaya, tabia mbaya. Navunja, navunja tabia mbaya. Navunja tabia mbaya. Navunja tabia mbaya. Navunja, navunja tabia mbaya. Out, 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 out. Tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya. Navunja, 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 navunja. Beba ipeleka ndani kashughulikie. Karibu mchungaji.
Muingize ndani huyo.
Haya, Teresia. Teresia. Ziba masikio yako, ziba masikio. Ziba masikio yako. Mwambie azibe masikio.
Abe. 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 Abe.
Ulikuwa unasikia hivi kabla hapo? Ulikuwa unasikia kabla ya hapo? Hivi nilivyokuwa nakuita ulikuwa unasikia?
Unapoita nasikia.
Ehe. Ulikuwa unasikia kabla hapo hujaombewa, ulikuwa unasikia hivi?
Kabla ya hapo nilikuwa nasikia wakati mwingine nakuja hali nasikia vizuri, wakati mwingine hali.
Sasa umeshapona. Umenielewa? Umesema hujasikia miaka mingapi? Miaka mingapi imekusumbua kutokusikia?
Miguu imeanza mwaka ndio mwaka 92.
Masikio miaka mingapi? Ndio imekusumbua hiyo kutokusikia. Sasa na miguu hii imeshapona, utajazwa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Hapa ndio pa kusali, sawa? Kama unasali mahali sasa, lakini nataka mafundisho ya Roho Mtakatifu. Hiyo kusikia haitarudi tena. Shida nini narudi hiyo? Kwa sababu hujajazwa nguvu. Nataka ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na miguu hii upone kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, na usikie, usirudiwe tena kutokusikia. Kwa jina la Yesu, funguka moja kwa moja kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Hebu huyu mlete huyu. Roho ya mizimu. Roho ya mizimu, bado mizimu ya ukoo. Kwa jina la Yesu, chomoka. Haya maagano ya dini. Navunja roho ya dini. Haya kuzoelea. Navunja roho za dini. Maagano yategemea hii maagano. Kwa jina la Yesu. Amekamata nafsi yake. Hebu weka mkono kifuani. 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 Funika macho yako. Funika macho yako, usiogope. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na mamlaka zote za kuzimu. Haya roho zote za magonjwa zilizokamata watu hawa, kama kuna magonjwa, ndoto mbaya, kama kuna mizimu yoyote popote ilipokalia, kulisha vyakula kwenye ndoto, haya nakomesha kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, majinamizi, popote mlipokaa, achilia nafsi zao, achilia roho zao, achilia miili yao. Haya, chomoka popote ulipo. Hebu nitie karabasa karabaraba shatarararabaraba shekereborirabaraba shakarabaraba. Kila roho ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, haya ndoto mbaya, majinamizi haya, kulisha vyakula kwenye usingizi, kuchukuliwa na mashetani. Haya, chomoka, chomoka, unayemchukua usiku, kumchukua usiku, kumlisha vyakula vya kipepo. Haya ndio achilia, unamlisha vyakula, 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 aga, aga vyakula, chomoka, vyakula vya kipepo. Haya, chomoka. Haya, kulisha vyakula kwenye ndoto, navunja hiyo roho. Haya, chomoka. Kulishwa vyakula, kulishwa vyakula, unakula vyakula. Mmoja ashike tumbo lake, anaota anakulaga vyakula. Nyanyua juu, nyanyua juu, usimlaze chini, asichafuke. Nyanyua juu, shika kwenye tumbo lake, vyakula unavyokula kwenye usingizi. Usimkumbatie tafadhali, usimkumbatie, wewe mgoje tu ataanguka. Kora basaka, vyakula kwenye ndoto unakulaga vyakula, unajiona unakula vyakula vya kipepo, Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya, kula vyakula kwenye usingizi unavyokula na tumbo linalosumbua kwa jina la Yesu. Haya, kula vyakula na tumbo linalosumbua la miaka mingi. Haya, chomoka, acha tumbo lake. Haya, wewe unayeumiza tumbo hili leo, mwisho mwisho leo. Haya, tumbo lake achilia tumbo. Hayo majoka yanayotembea.